Gharama ya malisho ya mifugo imeonekana kuwa na faida ndogo kwa wakulima katika siku za hivi karibuni, hata kufanya wengine kuachana na biashara ya kilimo. Lakini kundi moja la vijana wanaonekana kupata suluhu ya gharama ya maisha kwa bei rahisi na kwa njia mwafaka. Kundi hilo linalojiita Zihanga Limited limeanzisha biashara ya ufugaji wa wadudu wanaofahamika kama Black Soldier Fly. Kulingana na Nicholas Ndekei ambaye ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Zihanga, wao hutengeneza protini na mbolea isiyo na madini yoyote. Ndekei anasema mchakato huo huanza mayai yanapotolewa kutoka kwa wadudu hao na kuyaweka kwa bakuli maalum na kisha kuyamwagia vyakula au taka yaliyooza na yasiyo na kemikali yoyote.
This is where we start the process for the black soldier fly larvae. These are what we call the eggs. This is how they look like. So these eggs are normally millions of eggs, hundreds of thousands and millions of eggs. So when we pick the eggs from the fly facility, we incubate them in such a manner. Then we get the larvae. Then we start feeding the larvae with now the organic waste that I was talking about. And this larvae that which are 10 days old, you can see they have improved and increased drastically in size. So this is what we call the organic now protein. And after the larvae have fed on the waste, things like kitchen, market waste, pig waste, chicken waste, things like that, they now produce what we call the organic frass fertilizer, which is this. It is very rich, has very high nutrients, and it is very beneficial to the soil. Another product is now, these are the dried insects, the dried larvae. This larvae here, we've taken them, sieved them, washed them, disinfected them, and then we've dried them. Now this is the protein that is added into the animal feeds. So this can be added to fish, pigs, chicken, even pet feed.
Mchakato huo wa kulisha mayai wa wadudu hao huchukua kati ya siku 10 na siku 14. Baada ya hapo wanazichunga ili kutofautisha mbolea na protini isiyo na kemikali yoyote. Protini inayopatikana hapo hutumiwa kuwalisha wanyama kama vile kuku, samaki na nguruwe.
Hapo kwa stage ya harvesting tunapata vitu kama protein. Hii protein ni mzuri kwa kulisha kuku, samaki, nguruwe na hata wanyama wa nyumbani. Hii ni umbwa na paka. Hii protein yenyewe pia inasaidia kwa mayai, production ya mayai. Kama kwa kuku inaitwa layer, inasaidia layer inataganga 72 weeks. Hii inaendeleza hiyo kutaga yake hadi inapita hiyo 72 weeks na inaendelea na inaendelea kutaga. Pia kwa broiler, instead ya kuchukua wiki 6 ndio upate 1.3 kilos, hii kwa wiki 6 utapata 1.5 kilos, 1.6 kilos. Kama kuku yenye iko hapa chini ni Kenbro. Hizi kuku ni za 8 months na ukiona hata size yake ni size kubwa juu ya kulisha na hii protein. After hapo, yeah, tunapata kitu ingine inaitwa rich organic frass fertilizer, yani mafi ya dudu. Hii mafi ya dudu inatumika kwa mimea karibu zote according to the nitrogen content inahitaji. Na hapo tunaweza tumia hiyo nitrogen hapo kwa hizo mimea other than hizi other organic fertilizer. Hii organic fertilizer is the only one in the market that can suppress nematodes. Now, even with that advantage, it has 10 times the nutrients of normal manure. So unaweza elewa, na inatoa hiyo nutrients at a faster rate than your manure. So ina translate kwa wewe kuwa na high yield by the end of the season.
Kulingana na Ndekei, protini hizi husaidia wanyama kukua haraka, kutega mayai mengi, nyama nzuri na pia kuongeza uzani wa wanyama hao. Mbolea hutumiwa katika mimea ya aina yoyote. Kwa kawaida hawatumii mayai yote, wao huacha zingine zikuwe wadudu tena kwa minajili ya kuendeleza tija hiyo.
Na sasa juu unataka iendeleze hiyo process ya black soldier fly ama life cycle iendeleze, Lazima tuache kama quarter ya hiyo harvest iende kwa the next stages. Sasa the next stages ndo tunaita hapo pupa. Na hizi pupa ndo mnaziona hapa hazijakufa, lakini mnaweza zitazama hapa ni mnaweza tazama hapa, na hizi pupa hazijakufa, ni venye zina sasa ni kama venye caterpillar inaenda kuwa kwa kakundu iweze kuwa butterfly, ni the same process. Na hapo sasa zitaweza kuwa pupa na zikuje zikuwe fly. Na sasa the famous thing yenye tunaita black soldier fly. Na hizi black soldier fly hazibebi, si kama ile normal household, hazibebi pathogens na hazibebi nini? Hazibebi bacteria. Na hazina hadi mdomo, so haziwezi kula hata mtu, haziwezi kula chakula. Kazi yake ni tu kureproduce, na zikireproduce zinatoa mayai alafu zinakufa.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.